Kwa majina yangu ni Tolbaga Nywele Sauce.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto amen.
Hey, hey.
Umejua watu waache kudanganyana hii Kenya. Kuna watu wengine wanasema oh, sijui nini. Kuna mwingine amesema hapa ati atatangulia Raila kuingia mbinguni. Umejua wenye waliandika Biblia au watu walikuwa wakora kutuliko. The same same Biblia, the same same Biblia yenye huyu jamaa amesoma hapa akisema atatangulia Raila mbinguni, ndio the same same Biblia pia nitamsomea hapa. Kuna verse ya Biblia inasema ya kwamba kwa zile vitu ambazo zinafanyika hapa duniani ndio pia zinafanyika mbinguni. Kwa hivyo kama umekataa Raila hapa duniani, ukienda mbinguni utapata Raila ndio bado kinara huko. So anza kuzoea Raila ukiwa hapa duniani, kwa sababu vitu zinafanyika hapa duniani ndio tena zinafanyika huko mbinguni. Utapata Ruto huko, utapata Raila huko, utapata Kasongo huko, hao watu wote tu mtapata huko. Gachagua mtampata akiwa amekaa huko. Songa Songa mtampata tu huko mbinguni, na utampata tu akiwa kwa bunge la mwananchi kama saa hii, kwa sababu Biblia inasema zile vitu ambazo zinafanyika mbinguni ndio zinafanyika hapa duniani.
Eyawa.
Kwa hivyo usifikirie kuna vitu vingine ita change. Na kuna Biblia tena inasema there is no life after death. Wewe ukikufa yako imeisha. Kwa hivyo tukienda mbinguni tutakutana tena na Songa Songa akiwa kwa bunge la mwananchi JACARANDA. Oh, hata wewe unaweza ongea, unaweza ingia kwa mada.
Eyawa.
Umejua hii Kenya tumedanganywa na uongo mingi, uongo mingi, mpaka zile kabila zenye wakuwa wakora wamekuja wakuwa wakora. My friend, huku kitambo nilikuwa najua Wajaluo, Kikuyu na Kalenjin ndio wakora hii Kenya. Saa hii kabila zote ni ukora, hata Mluya amekuwa mkora. Saa hii unaona Waluya wametuletea Goliath na wameleta Goliath mbili at once. Saa hii hakuna kabila wakora kama Waluya.
Hiyo iko kwa mada bwana.
Ukiangalia Yesu wa Tongaren ni Mluya. Ukiangalia ule Jehovah Wanyonyi ni Mluya. Ukiangalia Goliath, Goliath kwa Biblia ilikuwa mmoja, Waluya wameleta wawili. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, saa hii kabila zote Kenya ni werevu. Hata Waluya wenye walikuanga hivyo saa hii ni werevu. Naingia kwa mada. Point number 1. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa Omosh, niheshimu kidogo. Rigathi Gachagua, songa songa, ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, na mimi ule mwanasiasa mwenye sakangi kwa hii dunia ni Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Lakini kwa saa hii, kwa ile kitu alisema jana, nakubaliana na yeye 100%. Hii mambo ya kupewa Wakikuyu pombe mbaya hii, alafu naona kesho kesho hapa wamama wa Kikuyu wanaanza kutoka kwa barabara na matawi ati haki yetu, haki yetu. Rigathi Gachagua, kataza hiyo pombe mbaya. Juu hiyo shida ya Mount Kenya, sisi watu wa Nyanza na watu wa Luhya ndio tunaletewangwa. Wakikuyu wakishakunywa hiyo pombe mbaya hawezi kufanya kazi yao ya wanaume, hiyo shida yote tunaletewa. That's why unapata Kikuyu anazaa mtoto mwenye mapua yake ni kubwa kama mapua ya ng'ombe.
Eyawa. Hey.
Mimi nataka niwaambie huyo ni Mbukusu direct. Hii mambo yenye unapata Mkikuyu kama ule mwenye anaitwa Ndindi Nyoro, ule ni Mkikuyu kweli?
Huyu jamani comedian.
Ule si ni Mbukusu tu direct. Alafu nadanganywa ati hao ni Wakikuyu. Wakati wa kura wanakuwa wengi. Na Wajaluo na Waluhya, nyinyi pia mkuwe watu werevu. Hiyo mambo ya kusaa huku tumia socks. Vaa kama driver wa parachuta.
Hey, parachuti bwana.
Ukienda huku Nyanza ndio utumie bure. Hii mambo ya kusaa huku wakati wa kura unasikia 10 million strong imetoka Mount Kenya.
Na hakuna mwenye anaogopa kuzaa kama Kikuyu.
Eh hawa.
Umewahi sikia Kikuyu amezaa twins 7? Mluya anazaa mpaka twins 8.
Eh.
Lakini wakati wa kura unasikia Kikuyu ni wengi, sijui wanazaanga saa ngapi. Na pombe pia wanakunywa, jaba pia wanakula. Ukienda kwa huku Mount Kenya unapata Kikuyu anatoka asubuhi anaenda base, ako jaba mpaka saa 7 ya usiku. Sijui watu wanazaa saa ngapi.
Eh hawa.
Wakati wa election ati Wakikuyu wako wengi, na Waluya mtu anazaa twin 7, twin 6, twin 4, twin 2. Sijawahi pata Kikuyu mwenye amezaa twins.
Eh hawa.
Lakini hesabu ikuja ati Waluya ni wachache, ati ni 1.9, Kikuyu ni 7 million. Hiyo ujinga ni sisi Wajaluo na Waluya ndio tumeleta, kwa sababu wanaume wao wakikosa kuperform, sisi ndio tunachukua kazi yao. Mluya mwenye hana bibi sita, huyo si Mluya.
Eh.
Kwa hivyo mimi nataka kuadvise Waluya na Wajaluo, hii mambo ya kuzaa huku Mount Kenya muachane nayo, ili sisi pia tukue na namba huku Nyanza. Hii maneno bana, najua kitu nasema. Hii maneno umejua hii bunge najuanga trend yake. Mtu akiongea tu kitu mzuri yenye anafaa kutrend, unasikia mtu pia anaingia kwa mada yake. Ndiye ikitrend yeye pia trend. Na wajua vizuri sana, na wajua venye mnata hapa. Nasema hivi,
Kwani Ken anaongeanga trend?
watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, hii mambo yenu ya kutoka kila siku ati haki yetu, haki yetu, my friend, Nyanza na Western ati tuone wanawake wametoka nje ati haki yetu, haki yetu, tunaelewana, tunarudi kwa nyumba, twins, twins, twin, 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 twins.
Eh hawa.
Tena wakitoka tena tunaelewana, tunawapea tena twins, twins. Kikuyu wanaenda kwa barabara ati haki yetu, alafu Waluya ndio wanachukuliwa wananunuliwa.